Naam, habari zenu ndugu zangu wa Kongomani. Kwa majina mimi naitwa Hussein Kubwa, ninapatikana hapa Cleveland, Ohio, na hii ni Congo News. Hapa utakuwa napata taarifa za Wakongomani ambao wapo nje ya nchi ya sasa na hata zile taarifa zinazoendelea kule nyumbani kwetu Kongo, ikiwa ni za muhimu, nitakuwa nakuletea uchambuzi wa mambo mbalimbali hapa. Kama we ni Mkongomani na ukipata nafasi ya kuitazama video hii, utakuwa ni uzalendo wewe kusapoti chaneli hii, kushare na kulike na kucomment, ili Wakongomani wengi wawe wanapata taarifa muhimu kuhusiana na nchi yetu. Nimekuja nichambue swala la Lumumba, jamaa Mkongomani kabisa, mzalendo ambaye ametrendi kwenye mitandao ya kijamii kipindi alipoanza kampeni ya kuuambia dunia kwamba Kongo ni nchi ambayo inayohitaji kuwa na uhuru, inahitaji kuwa free. Yale masuala ambayo yanayoendelea kule mashariki mwa nchi yetu, Goma, Uvira, tumesikia ndugu zetu waliuawa Goma kule, mauaji ambayo yalipitikana mwaka uliopita. Mambo ni mengi sana ambayo yanayotokea nchini kwetu, na yeye anatumia nafasi au jukwaa hizi za mpira kuiambia dunia nini ambacho kinachoendelea nyumbani kwetu kwa njia ya kusimama na kuchukua image ya Patrice Lumumba ambaye alitumika kuitetea nchi yetu kupata uhuru mwaka 960. Kwa hiyo huyu jamaa huwa hakai bila kutikisika kwa sababu anapenda. Ni mtu ambaye ni mzalendo na ni mtu ambaye anaipenda nchi yetu. Watu wengine wanaweza kasema kwamba anatafuta umaarufu. Yes, unaweza ukapata umaarufu kwa kitu ambacho kinaeleweka na ni kitu ambacho kinasaidia taifa. Kwa hiyo Wakongomani wengi ambao mliopo nje ya nchi, mliopo ndani ya nchi, inabidi tumsapoti huyu bwana popote pale anapoenda, maana anaiombea au anaitakia nchi yetu mema. Ameelewa nini ambacho kinachoendelea mashariki mwa Kongo, na hata hivyo sio mtu ambaye anaishi huko mashariki, lakini kile ambacho kinachoendelea mashariki mwa Kongo kinamuumiza, hata kama vita huwa havipo maeneo ya Kinshasa. Unajua Kinshasa ni kati ya miji ya Kongo ambayo haina hivi vita ambavyo tunavyosikiaga mara kwa mara. Upande ambao umeathirika sana ni upande wa East. Sasa huyu Lumumba anatumika au anatumia hii silent mode ya kuweka mkono hapa au kupandisha hivi, kukaa kimya, kuliombea taifa letu uhuru na amani ya kudumu. Hicho ndo kitu ambacho anachokifanya Lumumba huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata kwenye majukwaa haya ya mpira mara kwa mara, kipindi kila anapokuwa akiongea, kipindi kila anapokuwa anakaa kwenye majukwaa haya kusaidia taifa letu kupata uhuru wa amani na kutaka wale ambao wanaoishi kule Kongo wapate uhuru wa milele. Majirani zetu kutoka Rwanda ni watu ambao wametusumbua sana, lakini kwa sisi Waswahili ambao hatuelewi nini ambacho kinachoendelea, kwa sababu Waswahili wengi wamepotea kwa kuwa ni watu ambao wameishi sana nje ya nchi, hawana uchungu, uchungu unakuwa ni mdogo sana kwa Waswahili na watu ambao wanaoishi kwenye maeneo haya ya mashariki mwa Kongo, ambapo Sud Kivu, maeneo haya ambayo yameathirika zaidi. Kuna mambo mengi ambayo yanaifanya Kongo isiwe na maendeleo kutokana na hivi vita ambavyo vinavyoendelea kule kwetu. Na ukiona mtu anapoteza muda wake, anakaa silent, anasimama kabisa, anakuwa kama statue, yani anakuwa kama vile sanamu. Huyu mtu anaweza akafanya mambo mengine, lakini ameamua kusimama kwa picha ya Lumumba kuiombea nchi yetu au kuliombea taifa letu amani na utulivu. Kwa hiyo Wakongomani wote ambao mnaoongea Kiswahili, mnaonisikiliza, tumsapoti kwa kile anachokifanya. Kumsapoti mtu sio mpaka umpe hela. Unaweza ukafuatilia mitandao yake ya kijamii, uka like, ukashare na watu wengine, ili Wakongomani wengi waone kile ambacho anachokifanya kina umuhimu, na kumpa sapoti ni njia ambayo inaweza Ikaifanya dunia ikaelewa nini anachomaanisha, maana watu wengi hawajajua nini anachokimaanisha, lakini kwa sisi ambao ni wazalendo tunafuatilia kila anachokifanya na tushasikia nini anachokiongea yeye kwenye interview mbalimbali, tunajua ni nini ambacho anachokitetea. Analitetea taifa letu, maeneo yale ambayo yameathirika na wizi ambao unaoendelea nchini kwetu kwa upande wa rasilimali zetu, na watu wetu wanakufa kwa mali ambazo ni zetu. Sisi ndiye wamiliki wa hizi mali ambazo zimefaidi Kagame pamoja na nchi yake. Rwanda ni kati ya nchi ambazo hazina rasilimali, kwa hiyo wanatumia watu wao kwenda kuivuruga nchi yetu ili wapate maendeleo wao, sisi tukose maendeleo. Na ndio maana ukiangalia hata nchi ambazo zipo Afrika zilizokuwa na maendeleo zaidi, Kongo ipo nyuma sana, na Kongo ni nchi ambayo ina mambo mengi sana. Kongo ikisema kwamba hakutokuwa kuna vurugu au shida au fujo, Kongo itakuwa ni kati ya nchi za Afrika ambazo zipo very powerful kwa upande wa utajiri na pesa na maendeleo kwa ujumla, kwa sababu ya rasilimali ambazo tulizonazo. Lakini majirani hawa hawa wanaotumika kwenda kuivuruga nchi yetu ndio sasa hivi wanatucheka kwamba nchi yetu haina kitu chochote. Kila mfano wa watu ambao wapo kando kando na nchi yetu huwa wanauleta Kongo. Watu wakishapata vurugu kidogo wanafananisha na nchi yetu. Ni kitu ambacho mimi kinaniuma sana, mimi kama Mkongomani na mzalendo namba moja ambaye nitasimama kuongelea ya taifa langu bila kujali muda wangu. Nitatumia stage au nafasi ambayo nitakayoipata hata kama ni ndogo, kuwaambia Wakongomani tusapoti nchi yetu kwa hali na mali, maana hatuna nchi nyingine tofauti na Kongo. Unaweza ukaja ukaishi Ulaya, hapa Marekani, ukaishi Kanada, ukaishi Australia, lakini mtu huwa ni huru na mtu huwa anafanya anachokitaka ikiwa yupo nyumbani kwake. Hapa Marekani ni ugenini, hata ukae hapa miaka na miaka utakuwa mgeni. Hata watu weusi ambao wanaoishi hapa Marekani wana miaka mingi sana, wajui kwao ni wapi, nchi gani ambayo waliotokea, mpaka sasa hivi wanadai equality, wanadai kwamba wapewe haki sawa. Hawawezi waka